Nilikuwa najaribu kuzungumza Kihehe hapa na Kibena, kwa hiyo msijali sana. Wabena oye! Wahehe oye! Kamwene be mnogage makasi panogage kukaya be utalimuta maveve ni mwanani ubulansi busisire asalamu alaykum. Wakulima watapata fedha na wale waliokuwa na viwanda wale wachache wataanza sasa kucompete, kwa sababu inawezekana walikuwa wamedeka, wanaamua kutoa bei wanayoitaka. Sasa competition itakuwa kubwa. Watu wa hapa Njombe mnapata ajira, lakini wameunganishiwa umeme hapa. Watu wa TANESCO, Waziri Kalemani yuko hapa, ninaambiwa mtaunganishiwa, wameshaunganishiwa. Kwa hiyo umeme wa grid ya taifa unaingia hapa, maana yake kila mwezi watakuwa wanalipia umeme, serikali itapata pesa, lakini pia watalipa kodi. Haya yote ndiyo maendeleo ya kweli. Kwa hiyo kwa ujumla wote waliohusika kufanikisha kiwanda hiki, hongereni sana, hongereni, hongereni sana. Aanze kuwekeza. Tunatakiwa twende spidi hiyo, ndugu zangu wa Tanzania. Na ndio maana nilizungumza siku moja, nilikuwa mkoa wa Pwani. Narudia hapa, mwekezaji yoyote anayetaka kujenga kiwanda chochote asihangaike na mambo mengine. Ukishapata ardhi wewe anza kujenga. Anza. Nasema mimi ni sasa hivi ndio rais. Mlinichagua kuwa rais wenu, si ndio ndugu zangu? Mimi ndio rais sasa. Wewe ukipata eneo unataka kujenga kiwanda, anza kujenga. Alafu nitawaona hao waosha na NEMC na nani kama watakuja kunani. Ni lazima tufike mahali tubadilike wa Tanzania. Jenga kiwanda, yale mengine yaje baadaye. Tunachelewa. Palikuwa watu waje kuwekeza hapa kwenye ujenzi wa kutengeneza magari, wamezungushwa mpaka waliondoka. Ni kwa sababu ya ubinafsi ya watu wachache ambao wamepewa madaraka. Madaraka yao wanayatumia vibaya. Nipende kutoa wito kwa mabalozi. Balozi Sarah Kuku huko hapa. Kama kuna mwekezaji yoyote atataka kuwekeza kitu chochote akazungushwa hata zikafika siku 30, niletee majina ya huyu anayezunguka ili na yeye tukamzungushe kama tai kabla ya uwekezaji pale, kwa sababu we can't go that way. We need investors, we need private people to do investment in this country. That is our direction. So I'm saying it very open to you. I'm sure you will send this message to all investors to whom they are really interested to come and invest in Tanzania. Hata akifanikiwa kutoa rushwa, anafuatwa na wengine, mara NEMC kwamba mazingira ya hapa hayafai mpaka tukupime ujue mazingira kama yanafaa. Wewe liali umelikuta hapa limeumbwa na Mungu, mnasema mazingira ya namna gani? Mara kuna clause nyingine iji osha, sijui unaosha nini, iji unaosha macho. Vimasharti vya ovyo vimekuwa vingi, lakini tunajichelewesha sisi wenyewe. Tanzania ni nchi ambayo kwa mazingira tulionayo, kwanza politically ni stable, geographical position yake ni nzuri, tungewakimbia wawekezaji. Wawekezaji wanapenda kuja Tanzania, lakini tatizo wanapokuja kuwaona hawa facilitator ambao wako katikati hapa, inakuwa ni tatizo sana. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine wote, kaa tu baba, tubadilike. Tanzania Investment Center ilikuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mambo nilikuwa naona hayaendi. Wakichelewesha na katibu mkuu, nitaona huyo katibu mkuu kama ataendelea kuwa katibu mkuu, atakuwa katibu mdogo, ukuu utaondoka.
Ni lazima tuanze kufanya kazi. Kipindi changu cha urais ni kidogo, ni lazima niyanyoshe nyoshe mapema sasa hivi kabla sijamaliza muda wangu. Tunyoshane ili hata nikimaliza kipindi changu niache nchi ikiwa safi. Tumechelewa ndugu zangu.